Kinaendelea katika mitandao ya kijamii na maeneo mengine, lakini kipo sana huko mitandaoni na kinakuwa au kinakuja kila Young Africans inapokaribia mechi. Hiki kitu kusema kweli kinatukwaza sana, no matter what. Haiwezekani tunapocheza au tunapokaribia mchezo kuwe na drama mitandaoni kuhusu Faisal Salum na Young Africans. Si jambo jema hata kidogo. Mwanzo tulikuwa tunaona kawaida, labda inatokea coincidence kwamba tunapokaribia mechi drama zinakuwepo za kuhusu Faisal na Yanga. Mwanzo nilikuwa nachukulia kawaida, lakini right now hatuwezi kulichukulia kawaida tena. Nafika mahali tunaliona ni kama kitu kinapangwa, labda kina nia sio nzuri. Nimemsikiliza dada yangu wakili ambaye leo alikuwepo pale TFF, amezungumza vizuri sana na ameasa wachezaji, amewaasa wanahabari na wachambuzi. That's good thing. Lakini sisi sasa ambao tupo katika industry kwa maana ya wanahabari, wachambuzi, the way tunavyoli switch hili jambo linakuwa lina tafsiri mbaya, na ningeshauri kwa sababu vyovyote utakavyokuwa, mwisho wa siku binadamu huwezi kudumu sehemu moja, utaondoka tu. Muhimu ni kufuata utaratibu. Mwisho wa siku Faisal, mimi, Mayele, Hersi na yoyote yule aliokuwa katika fani yoyote, mwisho wa siku lazima ataacha pale, ataenda sehemu nyingine, au atafariki, au atakuja mtu mwingine ku replace nafasi yake. Binadamu huwezi kudumu sehemu zote, lakini lazima tukumbuke kuweka na akiba kwamba sisi tuna mchezo mkubwa na Bamako FC Jumatano, lakini kila tunapokaribia mchezo kama huu au michezo mikubwa ya ligi, nakumbuka timu fulani tulikuwa tunacheza na Azam tunakaribia, wakati mwingine tulikuwa tunacheza sijui na Mazembe, drama hizi zinaanza. Nini target? Alafu wakati mwingine mnaandika kabisa chambuzi, unajua maslahi ya taifa yako mbele. Taifa gani mnalolizungumza nyinyi wakati sisi tuna mechi kesho kutwa, na kila tunapokaribia mechi concentration, focus mnataka tuipeleke kwenye issue ya Faisal. Faisal atamalizana tuna Yanga, haiwezi kudumu mwisho wa siku, lakini haiwezekani. Yani kitu tena hiki sio coincidence, ni kitu kinapangwa. Naongea kwa masikitiko sana na nadhani sasa kuna haja ya sisi kwa makini, hasa washabiki wa Young Africans. Tunatolewa kusudi kwenye malengo yetu, lazima tuwe makini sana. Wanatufanyia kusudi kila inapokaribia mechi na Yanga Faisal, kila inapokaribia mechi na Yanga Faisal, ili mitandao ya kijamii, magazeti, radio zifocus huko, zituondoe katika reli. Tunatakiwa tuwe makini sana, should be very careful, kwa sababu haifanyiki kwa bahati mbaya, inafanywa kwa mpango maalum. Why kila karibia mechi? Hapa wiki ikishaisha mechi hakuna hiyo habari, ikishakaribia mechi na Faisal anatakiwa ajue hii ni timu yake tu, hata kama anaondoka, hata itakuwaje, lakini mwisho wa siku na wewe uangalie maslahi ya klabu ya Yanga na maslahi ya taifa. Unawatoa watu katika reli vile vile, mdogo wangu, we binadamu, una akiba yako, una mazuri umeyafanyia klabu ya Yanga na Yanga imekutendea mazuri, una marafiki wengi akina sisi, una kaka zako. Sasa watu tuna focus na mechi. Sikatai wewe kudai haki yako popote utakapoona sawa, lakini timing, timing brother, timing. Wakili na sasa ni makini, wote tunamjua, mimi rafiki yangu, dada yangu, lakini timing hapa why, inawezekana labda sister hajajua, lakini wewe unafahamu tuna mechi kesho kutwa inahitaji full concentration kutoka, tunahitaji washabiki, tunahitaji tu wachezaji wetu wa focus na mechi. Wana focus vipi kila siku complain kuhusu hii jambo lako litakuisha tu, tena litakuisha kwa kheri kakadi ninavyoliona. Sasa viongozi wa Yanga wanataka kheri hili jambo, lakini hatuwezi kuwa na kheri huku tunatengenezewa mazingira magumu. I'm very disappointed.
Na kusema kweli inabidi niseme labda sasa baada ya kauli tutaanza kunyooka katika mstari. Nenda kadai, wala sio shida. Mimi silalamiki wewe kudai haki zako. Ni wajibu wako kama binadamu. Unaona hujatendewa haki, kadai hiyo unaoiona ni haki kwako, lakini timing yako, sababu mwisho wa siku binadamu unaondoka, unatakiwa uondoke. Basi alhamdulillah, tumeagana, bismillahir rahmanir rahim, kila mtu anachukua kilicho chake, tunaendelea maisha mengine. Lakini hatuwezi kwenda katika njia hiyo. It's not fair for us and you, na waandishi na wachambuzi pia. Sio maslahi ya taifa yapi mnayozungumza? Tuna mechi na Bamako, au ndio mnataka tuondoke relini ili itokee bahati mbaya mpate kuandika na kutusema na kuanza kufanya mambo ya kiuniuni? Tudhani na nyinyi washabiki wa mpira, kumbe nyinyi watu tu ambao mna taaluma zenu. Maana nyinyi ndio mnalishadidia hili jambo. Na kawaasa sister, kawaambia kabisa, zingatieni maadili, someni kanuni. Wengi hamsomi kanuni, mnajigeuza mawakili, hamjui chochote wengi wenu, mnajigeuza uwakili, uwakili ambao hamuujui. Wewe Kiingereza hujui, uwakili unakuhusu nini? Na uwakili katika nchi hizi za Commonwealth lazima ujue Kiingereza, kuandika na kuzungumza na kusoma. Hujui, uwakili umepatia wapi ndugu yangu?